Ebana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Klabu ya Simba inasubiri mechi ya marudiano baada ya kuambulia sare ya kutokufungana na Al Ahli Tripoli kule nchini Libya, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa sare ya 0-0. Hivyo baada ya mchezo ule kulizuka mambo mengi uwanjani, lakini mambo ya kushangaza na mambo ambayo yanarudisha soka la Afrika nyuma, vurugu ambazo zilitokana na mashabiki wa klabu ya Al Ahly ambao walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Ikumbukwe wao walitegemea timu yao ya Al Ahli Tripoli itapata ushindi. Hivyo baada ya ile sare ya bila kufungana, basi washabiki wakachachamana kuanzisha vurugu. Lakini kwa dakika za jioni kuna tukio ambalo lilizua utata licha ya maamuzi sahihi ya refari wa mchezo huo. Hivyo tukio lile wao walitegemea iwe penalty, lakini Che Malone Fondoh alicheza vema mpira ule na kufanya tackling ambayo ilikuwa na faida kweli kweli, la sivyo ingezua balaa lingine na Simba angeadhibiwa katika mchezo huo. Hivyo tukio lile lilizua mambo mengi na kupelekea vurugu kwa refa ambaye alichezesha mchezo ule, lakini pia na mashabiki wakawa na vurugu na kurusha machupa uwanjani wakati mechi inaendelea, na hatimaye Simba akapata aueni baada ya kutamatika mchezo ule kwa sare ya pasipo kufungana. Hivyo Simba ana mchezo wa marudiano weekend hii atakavyowakaribisha Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kumbukwe katika mechi ya Simba na Ahly kule nchini Libya, mashabiki zaidi ya 50,000 walijitokeza kutazama mchezo huo ili kuwapa pressure Simba na kuweza kupata ushindi, lakini mambo yakuwa mazuri kwa upande wao na timu yao ilipata suluhu ya bila kufungana na wababe hawa wa hapa Tanzania. Hivyo Simba wana kibarua Jumamosi kwa ajili ya kuweza kuwafunga wa Al Ahly na kutokuruhusu bao lolote ili waweze kutinga hatua inayofuata, hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tukio lingine ambalo lilizuka katika mchezo huo ni kupigwa kwa Aishi Manula ambaye hakuwa sehemu ya kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Hivyo Manula alitazama mchezo akiwa jukwani, lakini kulitokea na sintofahamu baadhi ya walinzi wa uwanja lakini na maafisa mbalimbali wa uwanja ule, hivyo na kuweza kumwadhibu Aishi Manula na kumuumiza, kwa taarifa ambayo ilitolewa na meneja wa habari na mahusiano wa klabu hiyo wa Simba Ahmed Ally, ambaye alizungumzia juu ya ishu hiyo ya Aishi Manula kupigwa na polisi katika hekaheka za kutoka uwanjani baada ya kutamatika mchezo huo na baada ya vurugu ambazo zilipelekea sintofahamu kwa wadau wapenzi wa soka lakini na watazamaji wa mpira ule kwamba sio uungwana na kitendo kile kinatakiwa kikemewe na CAF anatakiwa watoe adhabu kwa klabu ya Al Ahli Tripoli kwa kile ambacho walikifanya, vurugu walizozianzisha, vurugu ambazo sio za lazima. Hivyo kupoteza kwao kuto kupata bao lolote katika mchezo ule kuliwaumiza sana mashabiki, na ndio maana vurugu zilizuka na hatimaye kuleta sintofahamu na Aishi Manula kuadhibiwa katika mchezo huo. Hivyo mchezo ulitamatika kwa sare ya bila kufungana na marudio ni weekend hii katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba wanahitaji kulipiza kisasi kwa yale yote walioyaona kule, lakini kwa yale yote ambayo yalitokea kule wanayafanyia marekebisho, na kocha Fadilu atakuja na mbinu mpya kwa ajili ya kuwakabili Al Ahli Tripoli ambao wamekuwa ni bora zaidi. Wamefanya maingizo mapya katika kikosi chao, wamefanya usajili wa Mabululu ambaye ameigharimu klabu zaidi ya bilioni 2 kuwafanya uhamisho wake na kumsajili mwamba huyo ambaye akufurukuta mbele ya mabeki wa klabu ya Simba Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior akufurukuta kabisa na hatimaye kushindwa kupenya na kuweza kuwapatia Al Ahly bao. Hivyo Simba wana kila sababu ya kumchunga mchezaji huyu, lakini namna ambavyo wanashambulia ni wachezaji wanaoshambulia kwa kasi zaidi. Hivyo Simba ana kila sababu ya kufanya juhudi, lakini na kuweza kuona mbinu gani watakayoitumia ili waweze kupata matokeo na kuweza kumfunga Mwarabu huyu kutoka Libya. Licha ya matokeo hayo, lakini mambo mengi yanajitokeza katika viwanja. Pindi timu inapokuwa ugenini, kuna vurugu zinajitokeza mara hotelini, figisu mbalimbali kabla ya mechi na baada ya mechi, mambo huwa ni mengi kweli kweli. Hivyo Simba wana kila sababu ya kuweza kuendo kila kitu na kila hali ili waweze Kubaki mchezoni na kuweza kuwafunga. Na bahati mbaya zaidi katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly kule nchini Libya, Simba hawakupiga shoot on target hata moja wala shots off target, hivyo hawakulenga lango kwa shuti lolote wala hakuna shuti lolote lililovuka na kwenda nje. Hivyo Simba wana kila sababu ya kuboresha mbinu zao za ushambuliaji, lakini wanatakiwa wawe na tahadhari, maana hii klabu ni klabu ambayo inashambulia kwa kasi zaidi, lakini nayo maingizo mapya Mabululu na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa kwa gharama ndefu kweli kweli. Hivyo Simba wana kila sababu ya kufanya vema na kujilinda kwa ajili ya kusababisha hatari yoyote inayoweza kujitokeza na hatimaye waende kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Wapinzani wao nao wapo ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na mchezo wa marudiano baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini kule nchini Ethiopia. Hivyo kuna mchezo wa marudiano ambao utapigwa kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex na Dar es Salaam Young Africans kuwa mwenyeji wa mchezo ule. Hivyo mechi ni za moto kweli kweli. Nini kitaenda kutokea? Lakini kwa maoni yako, ishu ambazo zilijitokeza kule nchini Libya za kupigwa na kuvamiwa kwa klabu ya Simba, baadhi ya wachezaji na vitu vingine kama hivyo, tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments. Lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.